Shalom, shalom, shalom. Ninamsalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Kwa siku ya leo nakuya na kichwa cha neno cha kusema Mkristo kuwa makini, au mwamini ukuwe makini. Mwamini wewe ule mwamini Yesu Kristo ukuwe makini sana, kwa sababu Mungu anatumikisha watu kwa kupeleka injili yake iende kumbele, na shetani vile vile anatumikisha watu kwa kupromote na kazi yake iende kumbele. Sasa ukuwe makini, simama katika msimamo wako ule uliyemwamini kama ni Yesu Kristo, simama katika Yesu Kristo. Shetani anatumikisha watu, tena anatumikisha ni wale watu wenye kuwa kusema wanajiona weko na watu, anaona weko na watu wengi sana, anaona watu wanakubaliwa, unasikia, na njoo anakuwa anatumikisha sana wale watu, kwa sababu watakaposema hiyo neno wakuwa wepesi kukubaliwa na wakuwa wepesi kuangusha watu, unasikia. Na deja pale kazi ya shetani inaendelea kumbele. Gisi Mungu anatumikisha mtu na shetani vile vile anatumikisha mtu. Kumbe ndugu yangu, ukuwe makini, ukuwe makini sana. Kuko klipu mwa nilisikia ya Christina Shusho yenye alisema, unasikia. Na Christina Shusho ni mtu mwenyewe, ni mwimbaji mkubwa sana, na ni mwimbaji mwenyewe eko na watu wengi sana sana wanamfuatilia mitandaoni. Sasa kile atakachokisema yeye na watu watamfuata kwa sababu ni mtu mwenye kukubaliwa. Kumbe tujue kusema shetani anakuwa mkazi. Shetani anakuwa mkazi kwa sababu wewe muamini au wewe Mkristo ukisikia buvivu bwa kusoma Biblia utatekwa na shetani, ndugu yangu, utatekwa na shetani. Sikiliza mbele hii clip ya Christina Shusho inakujia baadaye.
Nikwambia kitu kimoja, japo saa nyingine inakuwa very funny na watu wanaichukuliaga controversial. Mimi nilikokuwa na huduma nilikuwa nafanya, yani suruali ilikuwa kuvaa suruali ni dhambi. Eh? Japo sindi kubadilisha historia yangu. Lakini hivyo kuja nikakutana nao wengine, nikakuta kumbe haijawahi kuwa dhambi, ni watumishi wakubwa na wanavaa and they are very okay. Na kumbe hizi nguo zetu tunavyofikiria sisi ndio utakatifu, kule kwao kutokana na hali ya hewa na mazingira walionayo hawawezi kuzivaa. Eh? Mfano kama ukina Marekani imefika ni winter, baridi lile konki, ukaja unavaa wewe dela, unalivaaje? Mfano utaganda hapa kutokana na mazingira yao, unakuta hawawezi kuvaa ambavyo sisi ndo tunadhani ndio utakatifu au ndio Ukristo. So nilichojifunza, kumbe hivi vitu kumbe sio dhambi ila ni mila. Eh?
Kipindi nilisikia hiyo clip, ndugu yangu, nilikimbilia mbio nikachukua Biblia nikasoma katika kitabu cha Kumbukumbu wa Torati 22:5. Kumbukumbu ya Torati 22:5. Twende mbele tuisome. Sisi wanatuambia kwa sababu kipindi nilisikia ile clip yenye Christina Shusho alirusha, nikakimbilia Kumbukumbu la Torati 22:5, 22:5 inatuambia kusema, tunasoma katika jina Yesu Kristo. Mwanamke asivae yaliyo mavazi ya yaliyo mwanamke asivae yaliyo ya mwanamume, wala mwanamume asivae ya mavazi la mwanamke, kwa maana kila mtu anayefanya hivi ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Mwanamke asivae yaliyompasa mwanaume na mwanaume asivae yaliyompasa mwanamke. Sio nikufasirie ndugu yangu. Kipindi Mungu aliumba binadamu, alimutia kuwa na fahamu nzuri sana.
ya kutambua hii ni nini na hii ni nini, kwa sababu hata Adamu pale alikuwa anapaishia kila nyama jina yake, hakuwa anaambiwa na Mungu sasa mpatie jina, hapana. Ni yeye mwenyewe kwa fahamu yake nzuri yenye alikuwa nayo, kwa akili yake nzuri yenye alikuwa nayo, akaanza kutaya kusema huyu ni punda, huyu ni mbuzi, huyu ni kondoo, huyu, kwa sababu ya akili yake alikuwa nayo. Kama pale binadamu alikuwa bado hayamwasi Mungu, alikuwa na akili yake timamu ya kuenea mkichwa. Kipindi anamuasi sasa Mungu, akili ikapotea. Shetani akatoshamo, akatiamo akili yake ya uovu, akatiamo akili yake ya kutokujitambua. Sasa mtu anaweza kufanya kitu kwa bila kujitambua. Mtu anaua mtu mwenzake, anashinda kujitambua kusema hiki nafanya ni kibaya. Mtu ananyonga mwenzake, mtu anamsema mwenzake, mtu anafanya, lakini anashindwa kujitambua kusema hiki nafanya ni kibaya, kwa sababu fahamu ilishatoshewa ile ya bumutu yenye mtu aliumbiwa nao. Kipindi binadamu aliasi Mungu na ile fahamu ikatoka. Kipindi ilikuwa baada ya muasi Mungu, ile fahamu nzuri ya kujitambua ya kusema hiki ni kibaya alikuwa nayo. Sasa kipindi mtu anafanya nini? Anasema kusema mwana nani pantalo, kuvala pantalo, hata mimi nilikuwa nadhaniaka, nilikuwa najua mbele ni zambi, lakini sio. Ni mara 10 ufanye zambi ya kutokujitambua ndugu yangu. Ni mara 10 ufanye zambi ya kutokujitambua parapora ya kufanya zambi yenyewe unaitambua hii ni zambi unaifanya. Christina Shusho hiyo clip anasema na mimi nilikuwa najua kama ni zambi, lakini nikakia kujikuta kumbe sio zambi. Unasikia sasa maandiko, na we muamini usipokuwa mwepesi wa kusoma Biblia utamfuata kenye anasema, kwa sababu yeye ni mtu make sasa vile ni watu wenye kuvuma sana, ni watu wako mitandaoni muda mrefu sana. Unasikia, utakubali ya kusema hapana, kenye yule anasema ni kweli. Unasikia yeye Christina Shusho kweli anakuya mabulaya, anakuya Amerika, anakuya anatembea na anarudia. Sasa mbona sibe kuishi hapa tunavala ni makanju tu, tunavala ni majipe, mbona tulunguli, mbona tukufi na tuko hapa Amerika? Yeye mwenyewe anakuya anakuja kutembea, anarudia na kusema sema kuko baridi sana, kuko nini hapana ndugu yangu, usibadilishwe na mazingira ndugu yangu. Usibadilishwe na mazingira, hapana ndugu yangu. Na usibadilishe imani yako kwa sababu ya kusikia, kwa sababu imani ya mtu inakuwa kwa kusikia ndugu yangu, kwa kuona na kwa kusikia. Sasa jinsi utakavyosikia wewe mwenyewe na jinsi utakavyokubali hiyo imani sasa, kwa sababu kuko wengine watasikia vile na wanasema jinsi anasema huyu mtumishi na njoo paka vile. Hapana ndugu yangu, Christina Shusho hiyo fasi aligondamisha, alienda kinyume na maandiko. Tusome mkitabu kia Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2:9. Tunasoma katika jina Yesu Kristo. Na vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi yanayofaa, pamoja na adabu na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za samani. Mwanamke avae mavazi ya mwanamke, wanatuambia kusema vivyo hivyo mwanamke ajipambe kwa mavazi yanayofaa. Mwanamke ajipambe kwa mavazi yanayofaa, sio asema hiyo mavazi ya mwanaume, hapana. Ajipambe kwa mavazi inayofaa.
Si kwa kusukwa nywele, hapana. Maki we ujipambe kwa mavazi isiyoharibika, ndugu yangu. Vala, ujipambe mavazi ya kujistiri, ujipambe mavazi inayofaa, sio kusema pantalo sio ya kwako, hapana. Kwa sababu ilishapasula miguu, ndugu yangu, ilishapasula miguu. Hapana kujilongofea kusema mbona hii ina mabuto huku mkono wa goshi, mbona ina mabuto huku mkono wa droiti, mbona hii iko na madessin ya kianamke, iko na maflere, mbona iko. Hapana, sio vile ndugu yangu, sio vile, hapana. Sio vile. Sio vile, hapana. Christina Shusho pale aligondamisha, anyoloshe maneno yake, kwa sababu yeye ni mtu mwenyewe anaangaliwa na watu wengi, na watu wakimsikiliza watamfuata. Sio vile, hapana. Tusome maandiko ndugu yangu, tusikuwe wavivu kusoma maandiko. Ukiona mtumishi anasema, ule anajiita kama ni mtumishi, akisema kitu, kimbilia mara moja mbele mu Biblia, chukua ile anaisema na utafute maandiko, ni sawa sawa. Kipindi Mungu aliona kusema mbona binadamu fahamu inapotea, mbona binadamu akili inapotea, wanakuwa wanatenda matendo kama wanyama, wanakuwa wanatenda hata wanyama wenyewe watafanya matendo yenyewe binadamu wanakuwa wanafanya kwa siku ya leo. Akamtuma Yesu Kristu. Sasa Yesu Kristu ule atakayempokea Yesu Kristu kuwa Bwana Mwokozi wake, na Yesu anaikala ndani yake na yeye ndani ya Yesu, fahamu yake itarudia sasa na akili yake itarudia kama ile iliyoumbwa ya zamani. Lakini we ukimkatala Yesu Kristu, ukikalia tu paka maneno yako tu mwenyewe mkinywa, ndugu yangu, ujue akili yako itakuwa ile ile iliyoharibika, ile ile iliyoharibikiwa zamani ndio itakuwa ndani yako. Lakini hapa tunaona Mungu alitusikilia buluma. Mungu alitusikilia buluma akasema hapana, watu wangu wanapotea, watu wangu wanakuwa wanatenda kinyume na mapenzi yangu. Mungu akaanza kulia. Ilibidi sasa hata kulia, alilia, nungunika, aliumbia nini binadamu, lakini ilibidi tu amtume Yesu Kristo ili akuje atukomboe, ili fahamu yetu irudie, ili akili yetu irudie, na fahamu nzuri ya kutambua inapofanya hiki kabisa ni kizuri mbele ya jamii, ni kizuri mbele ya watu. Inapofanya hiki nitampendeza Mungu, nitapendeza binadamu. Na njoo ile akili sasa, unapompokea sasa Yesu Kristo, urudishe sasa ile akili sasa. Lakini ukikataa kumpokea Yesu Kristo, ukikuwa na Mungu wako mwingine, ujue ya kusema fahamu yako kila mara itakuwa inapigwa ganzi, itapigwa ganzi muda wote, kwa sababu unatembelea mapasho yako wewe yenyewe unaitaka. Unatumikia tumbo yako tu, unatumikia tu paka nyumba yako tu, unashindwa kusema maneno ya ukweli. Usiogope ndugu yangu, usiogope kukimbiwa na watu, hapana. Unaposikia utakisema wewe, najua utakubaliwa kwa jina la huyu Yesu Kristo. Unaposema kwa amri, ndugu yangu, Yesu Kristo alisema ya kusema, ananena maneno haya, ninanena maneno haya katika amri, sio kama waandishi. Lakini unaponena katika waandishi, ndugu yangu, hautakimbiwa. Lakini kama unanena kwa amri ya huyu Yesu Kristo aliyowapatia mitume wake, hawatakukimbia watu, Christina Shusho na watumishi wengine. Tusemeni ukweli, tusemeni ukweli, sio kupotosha watu, hapana. Nilikimbilia kwa kitabu cha Kumbukumbu wa Torati, nikakamata Biblia, nikatafuta ile maandiko mara moja, nikaisoma, nikasema hapana, hii ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu sana. Kipindi tulikuwa bado ile fahamu ya Yesu yaingia ndani yetu, hatujajitambua gisi tulikuwa tuna bekuasi. Kwa sababu kipindi binadamu aliasi Mungu, akili ilitoka. Akili ilitoka, zamiri nzuri ilitoka, fahamu nzuri ilitoka. Mtu anaanza kutenda matendo yenyewe ipo anajisikia tu. Kama niseme uongo niseme, kama ni mzarau ule ni mzarau, kama nipige ule nipige. Anakuwa anatenda kimatendo yake yeye mwenyewe. Nifanye usharati mimi mwenyewe, nifanye uzinzi ni mimi mwenyewe, nifanye ni kimwili kyangu tu. Anashindwa kutambua kama ni hekalu ya Mungu. Unasikia? Lakini kipindi Yesu anashuka, unapomkubali Yesu Kristo, na fahamu yako itafunguliwa. Utasema ya kusema hiki ninapokitenda ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Ninapofanya hiki hakina sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ninapoenda kuyu msimamo ni haina sawasawa na mapenzi ya Mungu, ndugu yangu, kwa sababu ni Yesu Kristo anarudisha ile fahamu iliyopotea. Mungu akusaidie na Mungu akupe neema, ndugu yangu. Usikuwe mvivu kusoma Biblia, tukuwe wepesi wa kusoma Biblia. Maandiko haifichi, hapana. Maandiko iko wazi, na ukisoma Biblia hautajifichikia dhambi tena ndani yako. Utajua hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Mungu akupe neema na Mungu atusaidie sisi wote tupate kuikala katika msimamo wa Yesu Kristo. Mungu akusaidie katika jina Yesu Kristo. Amen.